Meza mtoto, tunaona mtoto anapotea. Ni gharama gani? Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapata watoto tunaleta kwa madhabahu, mchungaji anawekea wakfu, mtoto anaanza kuguruma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unaona ni rahisi mchungaji kuona huyu mtoto akipotea? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utasikia aje? Vitu vyote ni halali, lakini si vyote vitanifaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Youth. Bwana Yesu asifiwe. Sie mtu ambaye unaona anakuja mbele zako
Anakufaa.
Anakufaa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nini? Serviette. Tunajua serviette. Kazi ya serviette ni nini? Kupanguzia mkono. Mkono ikiwa safi ama chafu. Ukishamaliza, si unatupa. Iko na kazi tena ukishatupa. Bwana Yesu asifiwe. So chunga maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzazi anatamani kuone ukisonga mbele, ukinawiri. Sio kijana ambaye anakuja mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Anakufaa.
Moto ndio unashuka Roho. Jina la Yesu. Moto wa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu vyote ni halali, lakini si vyote vijengavyo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umepata hiyo mstari. Hebu rudia hiyo mstari. Hiyo wa 12. Hiyo 12.
Vitu vyote ni halali kwako, lakini si vyote vifaavyo.
Vifaavyo. Vingine vitakufanya uharibu ndoa yako. Vingine vitakufanya uache kazi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vingine vitakufanya umsahau Mungu wako kwa sababu umevipata, unaanza kuinamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulikuja kama hauna kazi, mchungaji akakuwekea mikono ukapata kazi. Baada ya kupata kazi, badala ya kuzidi kuomba, ukae ndani ya maombi, vinakutoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaanza kuwa kunguni.
Chukua majini zote, sanya majini zako, sanya.
Ni halali, lakini si vyote vinakufaa.
Mama wa kambo, wachilia huu mwili. Mama wa kambo, mama wa kambo, mama wa kambo.
Mstari wa 13.
Wachilia. Sanya majini zako, sanya jini la kwanza, chukua jini la kwanza,
Vyakula ni kwa tumbo,
Eh,
chukua jini la pili, sanya na mkono, sanya majini zako, sanya zote, chukua, sanya, sanya majini zako, sanya ya pili,
tumbo na vyakula, lakini mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana naye
eh.
sanya yote, sanya, toa, toa zote
Vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula, lakini Mungu atavitoa.
Fanya kwa tumbo, fanya kwa
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Kwa macho, fanya majini zako, fanya majini, fanya zote, fanya sehemu, chukua sehemu ya pili,
Nenda mahali hata sherehe mahali.
Wacha
Bwana Yesu asifiwe. Nini tunakuanga huko?
Chukua, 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 chukua.
Bwana Yesu asifiwe. Mulo unapata pale kuna chapati, kuna mchele, kuna nyama, alafu bila kusahau njugu iko pale, kuna soda iko pale.
Chukua zote,
Sasa meza imechafuliwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Unipatie, unipatie Nachukua zote,
Wewe kama wewe unafaa ufanye nini? Chakula imeletwa.
Zinachomeka.
Sasa wewe mwenyewe inafaa ufanye nini? Eh? Ukule. Bwana Yesu asifiwe.
Zinachomeka.
Haleluya. Lakini ikifika usiku
Zinachomeka.
Bwana Yesu asifiwe. Chakula imeletwa ndio.
Unawachilia huyu msichana, unamwacha.
Si unajijua wewe mwenyewe.
Umwache. Kwa nini?
Unajua nikikula chapo mbili, niongeze nyama, niko sawa. Kwa sababu unajijua. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine atasema hapana, mimi chukua njugu, chukue nyama, ongeze mchele, ndizi hata ikiwa pale, niko sawa.
Sasa majibu imebaki kwa mwili. Imebaki. Sara
So kila mtu ako.
kuna ile imetoka
Bwana Yesu asifiwe.
kuna zile zimetoka.
Haleluya. Lakini utapata mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Utapata mwingine anataka aonje kule, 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 kule.
Anasema
Wewe usiangalie huyo. Bwana Yesu asifiwe. Haumjui. Eh? Haumjui. Hata unapata sherehe nyingine wameweka chakula kila mtu anajipakulia, si ndio? Hey. So kila mtu anajipakulia. So usiangalie huyo, jiangalie wewe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikikula ugali na nyama niko sawa, niko sawa, na nimeshiba niko sawa. Lakini ukichukua nyama, wewe mwenyewe unajijua, unajua tumbo yako vizuri. Uchukue nyama uongeze njugu, utakalika, kwa sababu umeona
Unawachilia, unawachilia, unawachilia.
eh?
Wewe unatutesa na
Umeona mzungu ameongeza njugu, pia mimi lazima nionje hii njugu. Na wewe mwenyewe unajijua tu vizuri, nikikula ugali na nyama niko sawa, niko sawa.
Zinaenda.
Vyakula ni kwa tumbo, na tumbo iko kwa ajili ya chakula.
Ile latani, angalia moto.
So kama chakula imekuja kwa meza, usijichanganye kwa sababu ni chakula inaenda kwa tumbo.
Inatoka. Wachilia mtoto, unamwacha.
Bwana Yesu asifiwe.
Wacha, wachilia, wachilia, wachilia.
Najua kuna mtu hajanipata.
Unawacha narudisha baharini, narudisha Angalia pahali unaishi na kuchoma na moto.
Kuna mtu mahali hajanipata. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi jichanganya ndani ya maisha yako. Usijichanganye ndani ya maisha. Wakati unajichanganya, shetani anachukua nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Unataka uombe kama fulani,
Inaisha, inaisha. Chukua mateso yako,
unataka ufunge kama fulani.
angalia kwa nyumba, chomeka,
Bwana Yesu asifiwe. Maybe huyo hafungangi. Bwana Yesu asifiwe.
chomeka Rosi,
Yeye hata mambo ya kufunga yeye hajui, lakini wewe unafuata venye anafunganga. Bwana Yesu asifiwe.
chomeka.
Kuna yule mtu anaweza funga siku moja,
Inaisha na kumaliza,
lakini akiingia ndani ya maombi
kumaliza na kiburi chako, unasikia
Mungu anaachilia ufalme.
unasikia,
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini?
nakumaliza,
Kwa sababu ya nini?
nakumaliza, kumaliza na kiburi chako,
Neema. Na tena kwa sababu ya kujitunza na kwa sababu ya kujijua.
nakumaliza. Unawacha,
Wakati umejijua, hata ukifast siku moja
unawacha, utarudi tena.
uko sawa.
Asiongee na baba, mwachilie.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini umefunga siku 7, na wewe mwenyewe bado uko ndani ya udaku.
Nataka muachane, nataka muachane, wachana,
Bwana Yesu asifiwe. Umefunga siku 7, wewe mwenyewe
unawachana, unawachana, unawachana na kumaliza, na kumaliza mama wa kambo Rosi, na kumaliza Rosi, na kumaliza na madawa, ulienda kwa kifaa sila anaoga,
kuna mchungaji ulihubiri kitabu kingine tulikuwa matanga ya
chakula, angalia moto, chomeka, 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 Rosi, chomeka na kumaliza,
Harold Nenoe, mzee wake. Sikumbuki hiyo kitabu, lakini ujumbe wake ilikuwa, Bwana Yesu asifiwe, usiharibu kwa sababu wewe haukuharibiwa.
kumaliza, umewacha umewacha, umewachilia,
Bwana Yesu asifiwe.
umewachilia,
Usichochee mwenzako kwa sababu wewe mwenyewe haukuchochewa. Bwana Yesu asifiwe.
umewacha, umewacha, utarudi tena. Mbona unatutesa
Wakati unaona viongozi wako mbele, heshimu.
Asiongee na baba, nisikia mzaa
Kwa sababu gani? Siku moja pia utakuja kuwa kiongozi.
hataki aongee na baba yake.
Na usipowaheshimu nao hawatakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali utasimama hautaheshimiwa,
Umechukua majini. Umechukua. Umechukua.
lakini ukiheshimu nao utaheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Umewacha uvimbe.
Penda mwenzako jinsi unajipenda. Angalia ndoa ya mwenzako, ichukulie kama ni yako. Mtoto wa mwenzako muone kama mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Maanake si wote wanapenda watoto wakuwe waharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Tuombee watoto wetu, tulinde uzao wetu. Mstari wa 14.
Naye Mungu alimfufua Bwana na tena atatufufua sisi kwa uweza wake.
Achia hapo. Atatufufua. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi fufuliwa na wewe mwenyewe bado uko ndani ya vinyago. Hauwezi fufuliwa na wewe mwenyewe bado umekatalia mambo ya dunia. Hauwezi fufuliwa na wewe mwenyewe haujajikubali. Bwana Yesu asifiwe. Haujakubali kitu ambacho kiko ndani mwako. Fanya namna hii mkono. Bwana Yesu asifiwe. Leo naona watu bado hawajalala. So ni baridi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi fufuliwa na wewe mwenyewe haujaachana na ile mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzigo tumekatalia ndani, mzigo ya madharau, mzigo ya kujipenda. Ukiona mwenzako unamfanyia hivi mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Madharau. Hauwezi kuwa mwombezi na umejaa madharau. Hauwezi kusonga kama uko na madharau. Roho Mtakatifu anakaa mahali kuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vita na ugomvi, Roho hawezi kukaa mahali pale. Lazima tuonyeshe mfano kwa hawa youth, ndio kanisa inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ni kanisa la kesho. Kesho ataitwa baba, kesho ataitwa mama. Lakini akiangalia vita ambavyo mimi ninafanya, anasema hata kama ni kuitwa baba, wacha ikae. Kwa sababu baba mwenyewe haujielewi, mama mwenyewe haujielewi, na unataka mtoto ajielewe. Bwana Yesu asifiwe. Unataka mtoto ajifahamu na wewe mwenyewe haujifahamu. Wewe ndiye inafaa umpee mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 15.
Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo?
Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo?
Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunakaa, unachukua nafasi, unakaa na mwenzako, unaanza kusengenya mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Ile hiyo masaa ungekaa hata utafute Biblia, hiyo masaa ya kusengenya ungepata kitu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo masaa ya kusengenya, hiyo masaa ya kupeleka udaku.
Hiyo masaa ya kutamani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo masaa ni masaa ungetafuta Biblia usome tu hata verse moja na itakuweka mahali. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo imetuambia vitu vyote ni halali, lakini si vyote vitanifaa. Wakati ninasengenya itanifaa nini? Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimetamani mke wa mtu itanifaa nini? Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ni muombezi. Bwana Yesu asifiwe. Watoto kwa nyumba wananiangalia mimi na niko kwa mshene. Bwana Yesu asifiwe. Itanifaa nini? Itanifaa nini? Huu si wakati wa kulowana. Huu si wakati wa kuangalia fulani. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wakati wa kuomba. Imagine. Bwana Yesu asifiwe. Ule mama, sijui ni mama ama msichana, ule mwenye alikuwa anaombewa hapa jana jioni. Mimi nilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Mume wake anataka kumtoa kafara. Usipokaa ndani ya imani, Bwana Yesu asifiwe, utakuwa mgeni wa nani? Unaambiwa tuombe, hautaki. Funga hata siku moja, hautaki. Nyenyekea, hautaki. Naye maybe mzee hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu, mtu ambaye anakuja na mzee wake kanisani na nyinyi wote mmeokoka. Shukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mzee wako akuje kanisani, wewe unakuja kanisani, badala unyenyekee, hautaki. Umewacha mzee kwa nyumba, anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Anafanya nini? Yaani unatoa mzee wako kafara, ama mzee anakutoa kafara, ama anatoa mtoto wake kafara. Wacha tuweke imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani ya askofu na imani yetu ishikane na tusonge mbele. Wacha niwaambie, Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine naangalianga huyu mama, naona huyu mama, simama, simama. Naangalianga huyu mama mpaka anatoa machozi. Huyu kati kama mnajua mzee wa huyu mama, sijui kama nani alimuona. Bwana Yesu asifiwe. Nani aliona mzee wa huyu mama akikuja? Alikuwa anakaa hivi. Sasa kama huyu mama kama hangejua kanisa, ingelikuwa namna gani? Angekuwa akiamka anaenda udaku, kungekuwa namna gani?
Yes.
Ama apatane na mwenzake ampeleke kwa kanisa. Alimjui Mungu,
Kutoa kafara.
Kungekuwa namna gani? Sijui kama mnaangalia huyu, nani anajua mzee wa huyu mama? Kama mlimuona, tuache mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi ukikutana na yeye hata utasema mzee,
Oh yes.
unataka kuwania ugavana ama unataka useneta? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kwa sababu ni mzee mwenye ako na afya. Bwana Yesu asifiwe.
Maombi, tuache kujipenda. Chuki haiwezi kukupeleka mahali, bali neema ya Mungu ndiyo imetufanya tukakutanika. Neema ya Mungu ndiyo imetufanya tukaonana mimi na wewe. Neema ya Mungu ndiyo imefanya ndio tukajua huyu mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Pepo za kutoka hisia zake toa.
Unajua
Maarifa ya mama zako mchawi
mtu ambaye amekaa
mwilini wa Bwana toa.
karibu na kisima
Sasa mwili na magonjwa toa.
hawezi jua kiu,
Wa Bwana kwa jina la Yesu toa.
lakini mwenye anajua maana ya haya maji anajua. Tunapata mtu anatoka hata Githurai anakuja hapa, lakini sisi tunatoka tu hapa karibuni hapa hapa, lakini tunaleta mchezo ndani ya kanisa. Tukiambiwa tuombe, ile mji ambayo tumezaliwa ndani. Umaifuatilia historia ya familia yetu?
Pepo la kuchanganyikiwa toa.
Umaifuatilia?
Akili za mama zako toa.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa jina la Yesu toa.
Umaifuatilia historia ya familia yenu? Huyu mchungaji ametubeba.
Pepo aliyosukuma kutoka kuleta baridi roho
Kila mtu akielezea hapa historia ya familia yao ni vituko, na lawama yote mwenye amebeba ni nani?
na pepo ya baridi roho na kuleta ubaridi na unyonge toa.
Eh? Ni mchungaji, lakini tunamuona tu kama kitu kama hii tunasongesha tu kando. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni neema kubwa. Imagine umekuja haukuwa na chochote, ulikuja haujui mbele wala nyuma, mchungaji akakuombea, akavunja zile mizimu, ile damu ya ukoo yote. Huyu ndiye amebeba msalaba hiyo yote. Angalia watoto wa wachungaji wote, piga picha hapa. Tuko na Justo, tuko na Sam, tuko na Belinda, tuko na Granta, tuko na nani mwingine, Kristi, tuko na Jackie. Mai waona wakivuta bangi. Bwana Yesu asifiwe. Mai waona Justo na Sam wakiwa wako na rasta kwa kichwa, lakini angalia watoto wa pasta wengine wenye wako nje. Angalia hiyo picha. Kwa sababu gani? Mnajua sababu? Mnajua sababu? Unajua wakati mchungaji unakuja hapa kuombewa, umekuja ukiwa mgonjwa. Wakati unaombewa mahali hapa, unatolewa mapepo. Huyu mchungaji ndiye anabeba hiyo jukumu yote. Kweli kulikuwa waganga, baba yake alikuwa mganga, mama ni mchawi, lakini wakati ulikuja ukaombewa, yeye ndiye anabaki na hiyo vita vyote, yeye ndiye anabeba hiyo msalaba.
Lakini sisi tunaona tu ni kawaida. Tumezoea kuombewa, kuwekewa tu mikono. So tukifanya tu mchezo kidogo, tumeleta shida katika nyumba ya mchungaji. Hawa watoto wa mchungaji ni barua ambayo tunaona tunajivunia tuko na mtumishi. Manake hakuna venye mtumishi atasimama akuhubirie na hakuna watoto wake pale, watoto wake wakuiti. Hakuna. Lakini sisi tunaona tu ni kawaida. Haya. Mstari wa ngapi?
Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja.
Kuja 18.
Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake. Ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Kuja 19.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haujui hiyo mwili ni hekalu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hii mwili Mungu ametupa tumtukuze. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi yaani sisi tumechukua nafasi mingi kuabudia sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Hii mwili ni mwili ya kuabudu Kristo. Wakati tunaabudu Bwana, naye anafurahia. Wakati tunamwabudu, naye anashangilia. Lakini wengi wetu hii mwili tumeifanya kama zinaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaitumia kwa zinaa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Fanya hivi mkono. Roho wa Bwana hawezi kukaa mahali pachafu. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana hawezi kukaa mahali pachafu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mtu wa kutamani, Roho wa Bwana hawezi kaa juu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vyote ni halali, lakini haviwezi kunijenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Havinifai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mke wangu atanifaa mimi. Ako wapi? Huyu atanifaa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu atanifaa.
Cameraman.
Lakini huyu ako na yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndoa ambayo inatarajiwa. Nikidanganya huyu ni hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ndoa ya mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ni ndoa ya mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikimtongoza hawezi kataa. Bwana Yesu asifiwe. Atanikubali. Bwana.
Asifiwe. Hata nikubali, lakini hanifai mwenye ananifaa mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kimbieni zinaa. Bwana Yesu asifiwe. Zinaa zinafanya tunakosa kuomba Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zinaa zinafanya tunakosa mazuri mbele yetu ambayo Mungu amepanga ikuje tupokee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zinaa na wanawake ni wazuri, wakati uko na ndoa anakupenda, anakudanganya, lakini huyo mwanamke, Bwana Yesu asifiwe,
Amen.
wakati unaachana na mke wako, ule mpango wa kando mwenye alikuwa anakudanganya anajua vizuri umeoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati atajua umefukuza, pia yeye hatakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ameharibu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimedanganya huyu msichana nimpe mimba, Bwana Yesu asifiwe. Wakati itafika wakati wa kuoleka, maisha yake itakuwaje? Si wote vijana wenye wanakubali kuoa msichana mwenye ako na mtoto, si kama zamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha yake itakuwa aje? Atapelekea mama yake. Sasa mama anaanza kuang'ang'ana, mama yake anaanza kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa uchungu kwa mzazi. Mzazi analea mjukuu mwenye ajui baba, na mama anajua na asemi. Bwana Yesu asifiwe. Leo mama yote iko kwa nani? Mimi. Mimi ndo nilimdanganya, nitamnunulia ndege. Mimi mwenyewe hata baskeli sina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilimtongoza nikamwambia nitamnunulia ndege.
Ndege.
Mimi baiskeli yenyewe sina, hata spana ya baiskeli sina, hata sijawahi ota nitanunua baiskeli, na nimemwambia nitakununulia ndege.
Wheelbarrow.
Hiyo pesa itatoka wapi? Eh? Alafu unakuja unapata mwanamke mzuri ako na hiki, anadanganywa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Anadanganywa tu na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Haleluya. Sema amen. Unadanganywa.
Si watu wanaume.
Sijafika hapo.
Hajafika.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amemwona amevaa vizuri, anapendeza. Kumbe jamaa amewacha familia ushago. Bwana Yesu asifiwe. Amewacha familia ushago. Anasema hana bibi, hata hajawahi oa. Sasa bibi anapararia huko nyukuku ushago, anakaa kwa shamba, ukiangalia mgongo. Sasa mgongo imeshikana. Bwana Yesu asifiwe. Anatembea akiwa hivi, unakubali. Alafu unarendeshiwa kanyumba hapo 4,000, unawekewa TV hapo, ufa kubwa unawekewa hapo. Baada ya miaka 2 unazaa naye mtoto mmoja, naona umewini. Najua sasa nini itafanya ujue huyu mtu ako na familia nyumbani? Matanga. Bwana Yesu asifiwe. Matanga lazima utabeba mwende na yeye, na huko hako.
Bwana Yesu asifiwe. Matanga. Sasa mkifika kwa matanga, huyu wa Nairobi sasa anaona tu na huyu mzee wangu mbona ako sana na Generous karibu, nini inaendelea hapa?
Ni mtu wetu wa kazi.
Sasa naye kuna naye magwiji. Kuna magwiji wa pale lazima wa sasa watamwambia, unajua mko wawili. Unajua mko wawili. Ukienda kwa mwingine anakuambia unajua mko wawili. Akwambii tuko wawili. Jena ameniambia tuko wawili. Nikienda huko ananiambia tuko wawili. Sasa utaenda sasa kwa Jena. Hebu niambie ukweli. Umeniambia tuko wawili. Kwani aje? Sinaona tuko mimi na mzee wangu. Unaona huyo? Huyo ndio mkubwa. Wewe ni wa pili. How? Na venye mzee tunaongea naye kwa simu, ananiambia I love you, hi babe. Bwana Yesu asifiwe. Kikishaumana ndio sasa unarudi na mchungaji, unamwambia Bishop, sijui niko na mikosi gani. Ule mwanaume, yaani ule mwanaume mwenye nikipata ako na wenyewe, niombee nipate wangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unaenda kwa polisi kushtaki ati ile redio niliiba, nimeibiwa. Yaani ile redio niliiba, nimeibiwa. Polisi ati uliiba. Tena umeibiwa. So wewe ni mwizi. Kuja huku. Kuja huku. Mambo yako ni magumu, kuja huku. Kuja huku. Au je mwenye redio amechukua yake? Bwana Yesu asifiwe. Tuache mchezo. Tuache mchezo. Tuache mchezo. Yaani wewe hata huna aibu. Mchungaji, unajua hii ni ndoa ya nne. Ndoa ya nne. Mikosi. Ule yani nikipata anaenda. Nataka useme ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naye mzee sasa naye ako chonjo chonjo. Bwana Yesu asifiwe. Mzee ako chonjo chonjo. Anajua hapa nimewakisha moto. Hapa sasa. Hapa mbele kuzuri. Mbele kuzuri. Si wewe nimemjengea nyumba na ako kwake. Shua. Narudi Nairobi. Tuongee kwa simu. Hiyo tutamalizia kwa simu. Bwana Yesu asifiwe. Zina. Naleta shida. Ompili. Mpili. Ompili. Ukiangalia wanawake wote 100% wote kuanzia nywele mpaka miguu ni pesa ya mume wa mtu. Si uongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapata Asifiwe. Unapata mke wangu hata simtengenezi, lakini natengeneza ule. Bwana Yesu asifiwe.
Amekataa.
Si wote. Si wote. Si wote. Lakini kuna wale. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen.
Kimya umama.
Haya. Mstari wa mwisho. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa?
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ukweli. Wamama tunajituma na tunaamuka, tunawacha kwa kitanda, tunaenda tunatafuta pesa yetu, tuking'ara wako na wivu.
Si wote, lakini kuna wale. Bwana Yesu asifiwe.
Kimeumana.
Unajua?
It has been
Bwana Yesu asifiwe.
It has been eaten.
Haleluya. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haya, soma mstari wa mwisho. Haya.
Haya, mstari wa mwisho. Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Achia hapo. Tumenunuliwa kwa dhamana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini wamenunuliwa kwa dhamana? Bwana Yesu asifiwe. Na kama umenunuliwa kwa dhamana, yale unatenda inaambatana na dhamana yenyewe ama ni unafiki? Wengi ni unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Tumenunuliwa kwa dhamana. Bwana Yesu asifiwe. Lini wakati unaimba umenunuliwa kwa dhamana ambaye ni huwezi jua. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mchungaji amegharamika ndio tukapate kusimama. Inatupasa tumpee nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame na yeye kwa sababu amegharamika ndani ya maisha yetu, amegharamika. Ndio ndoa zetu zikasimama, watoto wetu wakasimama, wakapata masomo. Amegharamika. Tumenunuliwa kwa dhamana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unatumika, tumika kwa ukweli ukijua umegharamikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ndoa yako imesimama, jua hiyo ndoa kuna mwenye ameigharamia ndio ikapata kusimama. So inakupasa wewe simama na yeye. Inakupasa usimame na yeye, ndio yeye kesho anapokuona umebarikiwa, anasema haleluya, Bwana ametenda, Bwana ameinua. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Wakati tunaimba mahali hapa kuna gharama ndio tupate hiyo sauti ya kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji ni wengi, wamejaa huko nje. Kwanza wacheza vyombo ni wengi. Kwanza akiingia kwa kanisa akipiga vizuri lazima achomoke na kamoja. Chwa! Lazima aende na msichana mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Mwimbaji mzuri wakati ameingia kanisa yoyote tu ameingia ameimba vizuri, usipokaa chonjo anapita na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji ni wengi, lakini si wote wanamwimbia Bwana, si wote wanamtukuza Bwana. Wengi wamekuja. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Sema amen. Wakati unaomba, omba ukimaanisha ukijua amekugharamikia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu na wewe. Ndio ndiposa tumekutana mimi na wewe mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Ndio tuwe na maisha mazuri. Tuwe mfano wa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema amen. Ni gharama Bwana kuona mtu anaenda kanisani anaomba, si mchezo. Kuona mtu ako na familia Bwana ni gharama. Kuona mtu anasomesha ni gharama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wakati tunakuja kanisani, kuja ukijua kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sema amen. Jiinulie mkono juu, fanya namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ainuliwe. Sema amen. Hebu tusimame kidogo. Tusimame kidogo.
Mimi najua kusinya watu. Mimi najua kusinya watu.
Hebu jinyooshe.
Nani hajasimama? Nani?
Jinyooshe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Tumegharamikiwa. Ambia mwenzako, mwambie tumegharamikiwa. Hey, mwambie. Mwambie tena. Hey. Si mchezo mtu kuja hapa kanisani alafu anaanza kuomba. Si rahisi. Si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Askofu karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.